Yes, tunasema ni siku nyingine tena ambayo ni siku iliyoweza kubarikiwa katika pande zote kuu za dunia. Lakini sasa hatimaye tena nikiwa na ukaribisha twende pamoja katika picha yetu safi kabisa, mashine ya Kifilipino, picha bomba ambayo inaitwa Lavender Kisasi cha Mzimu.
Matatizo. Huko jamani.
Kabla hatujazidi kusonga mbele katika episode ya 29, nataka nikuoneshe makubwa ambayo yanazidi kufanyika sasa dhidi ya mapinduzi makubwa ya Bongo Movie.
Saa 5 tuna
Basi kama kuna maekta mbalimbali waliweza kufanya vibaya ama waliweza kuteleza kiasi fulani, hatimaye sasa tunarudi na wakala ambao sasa nakuja kuisomesha rasmi Bongo Movie. Ni kushirikiana na kampuni kubwa kabisa, mzee mkubwa anamuita Hamis King ama King Media, alikuletea vifaa vya kutosha Tanzania One, alikuletea mashine nyingine safi kabisa ambayo ilifanya vyema kabisa mpaka sasa inazidi kufanya vizuri, wanaita Ulingo wa Moto na zingine kibao.
Yako.
Leo tena tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2018 anakuletea picha mpya kabisa, hii hapa inaitwa Chakanunda. Hii hapa basi jipatie nakala yako mapema kabisa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2018. Hii utaipata pale pale kwa mkala wanamuita Hamis King. Yuko kibonge mwepesi hapa, sio kitoto, mambo yake sio kitoto, mzee mkubwa. Basi hebu tutizame makubwa yaliyomo ndani hapa mashine ambayo inaitwa Chakanunda, na baada hapo tuzidi kusonga mbele.
Unafikiri kama matatizo gani?
Pata ladha.
Tatizo.
Na atatoa vipi sasa matatizo yako?
Ndio nipo mtoto wangu.
Si nilikuwa na tumbo mtoto yuko wapi?
Siko huko huko jamani.
Mimi simjui.
Na kweli michezo yako ya kuficha ficha hiyo ya watoto, pengine toka mmeficha hata kwenye mabegi ya nguo. Tena msikize kwa makini. Ng'oa hizi ngwalanga zako hapa. Nenda akamfuate mtoto wangu mlete hapa. Unaona sasa? Ehe. Nakupa masaa 5 tunataka mtoto wangu awe hapa. Yule nani?
Usijiulize ni mashine gani hii, inaitwa Chakanunda. Tarehe 1 mwezi wa 10, babangu chukua nakala yako mapema kabisa kwa Hamis King.
Yaani mama nitakachokufanya.
Siwezi kukuelezea.
Unasemaje? Kama huna la kusema. Kuna matatizo nyumbani.
Naam.
Mara kwa ya mama yako.
Baba ni kisanga. Huyu kibonge bwana wa kibongo bongo inabidi tumuite Sammo Hung wa Tanzania. Ni mwepesi kama peti, mzee mkubwa, mwepesi kama Pepsi. Afai. Chakanunda. Tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2018, usikose kuifuata kwa Hamis King ama King Media. Hapo Kariakoo, Agrena Ikoma. Ni machache kati ya mengi atakaweza kujiri ndani ya mashine mzee mkubwa Chakanunda. Ni chaka kweli. Kitu. Watu wanapata tabu si kitoto.
Kuna mkeka, lakini watu hawatandiki chini kulalia, mtoto hawezi kurudi.
Hakuna sehemu ya kwenda zaidi kwa kuweza kuwahi mapema kabisa kwa mkala ambaye wanamuita Hamis King, ili basi ukaweza kujipatia nakala yako mapema na upate kupata kitu kizuri kabisa. Hii mashine inaitwa Chakanunda. Ilikuwa tunazidi kukukumbusha itatoka tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2018. Ni kusi basi twende sambamba katika picha yetu safi kabisa ambayo inaitwa Lavender Kisasi cha Maiti ama Kisasi cha Mzimu. Picha moja bomba kabisa ambayo inazidi kusonga mbele. Kumbuka tunakwenda kusoma sasa katika episode ya 29. Mambo ni bomba kabisa, mambo ni safi. Twende sawa. Asante sana Hamis King kwa udhamini wako mnono kabisa kunako siku ya leo. Twende sawa.
Kuna mkeka, lakini watu hawatandiki chini kulalia.
Mo kayang ibigay yon. Maawa ka naman sa anak natin.
Anak natin?
Okay, basi hatimaye sasa wakati wetu umekwenda kwa dia vizuri kabisa.
Kasi,
Najua shabiki wangu wote mlikuwa makini sana kuweza kuisubiri mwendelezo season hii. Kwa sababu nipo kwa sababu ya ukazi, hamna wasiwasi kabisa. Hebu twendeni sambamba zaidi ili tupate kufahamu yale yote ambayo basi bado yapo ndani ya mafumbo.
Anak siya.
Picha ni nzuri sana, inaitwa La Vendetta, kisasi cha mzimu. Tunakumbuka wapi ambapo tulipoweza kuishia katika episodi yetu ya 28. Na kusi sasa twende sambamba kabisa tukaungane ndani ya sehemu ya 29 tupate kuyafahamu yaliyo mengi.
Gusto kong makausap. Ano talagang pumatay sa kapatid?
Vita bado ni nzito. Alois anataka kufahamu ukweli. Yes, anataka Alois aweze kujua ukweli. Mtoto ambaye anaitwa Tresia afahamu mamake ni nani, lakini bado ni sakata kubwa. Leo ilikuwa ni majira ya usiku. Wakati huo kuna watu walikuwa wanajaribu kuchoma choma baadhi ya vitu. Hususan mwanamke ambaye anaitwa Amanda leo aliamua kuteketeza baadhi ya vitu vyote ambavyo aliweza kuviacha marehemu Almira. Baba alikuja anamuuliza, inakuwaje mbona unateketeza vitu vya mwanangu na bila hata kuitaarifu familia?
Gusto mo nang burahin lahat ng mga...
at bakit hindi?
Babu, unazungumzia kitu gani? Almira yuko busy kweli kweli kuchoma vitu vya mdogo wake.
Huwag yan, huwag yan!
Usichome hicho kitu tafadhali.
Ano ko yung kay
Naomba unibakishie hicho kitu kimoja tu, kitakuwa ni furaha kwangu. Ni ule mdoli, kaupiga kautia ndani ya moto. Du! Weza amini kata vitu vyote ambavyo viliweza kuchomwa ni kimoja tu ambacho leo hii anakikumbuka sana mzee mkubwa, ni ule mdoli.
Andrea, Ana.
Basi jambo hilo lilimalizika muda mrefu sana.
Sigurado na ba kayo sa gagawin natin?
Sigurado na ako. Gusto ko makausap ang kaluluwa ni Almira. Marami akong itatanong sa kanya.
Baka mamaya nandyan na naman yung babaeng masungit.
Leo ilikuwa ni siku nyingine tena, binti ambaye wanamuita
Ha? Harangin natin si Ate.
Adelina waliweza kumbembeleza ili kusudi kijana ambaye wanamuita
Ganun, simulan na natin.
Gabili aweze kujiridhisha, amuone mke wake kipenzi alikuwa akimpenda, binti ambaye anaitwa marehemu, sasa tunamuita marehemu, huwa anamuita Almira.
Taas.
Walimchukua binti huyu, lakini sasa kipindi hicho Amanda hakuwepo. Hapa nje amebaki jana John Jose sambamba kabisa na binti ambaye tunamtambua kama Aretsi. Inakumbuka siku moja jamaa wakati alipokuwepo ofisini, binti siku moja aliweza kuchungulia kuna kitu ambacho bosi wake alikuweka katika drawer fulani. Leo binti huyu anaingia ndani ile drawer anaanza kutafuta. Huyo binti hatujamtambua ni nani, lakini muda si mrefu tutajua ni kwa nini ana kisanga na kisa dhidi ya Amanda pamoja na Gabiri. Utafahamu muda si mrefu.
Kailangan gawin. Nasa...
Muda huo sasa binti Amanda alikuwa anaingia kazini. Anasema hakuna mgeni yote ambaye amekuja kuniona. Anaambiwa kwa muda sijapokea mgeni yoyote.
Po kanina pa.
Wakati ule binti maskini wa Mungu yeye anajaribu kufanya peksheni kwenye makabati huku na madro.
Timplahan mo ako ng kape. Dali mo na lang.
Basi kama kutatokea mgeni yoyote anakuja, utanitaarifu niko ofisini. Anatoa maagizo kwa moja kati ya wafanyakazi hapa ofisini kwake.
Nilagay ni Sir Gabby yun.
Sasa atakuwa aliweka piga beli, siliona ni hapa hapa kaweka. Hajasanda muda huu Amanda anakuja. Kichaa wa wiki. Binti anaonekana na kisasi kikubwa sana, ila hatujafahamu kinatokea wapi. Basi wakati huo hatimaye sasa yule binti Adelina huyu tunatambua ni binti ambaye ana uwezo wa ajabu sana. Kichwani kwake tunawaita majini wale ambao wanaweza kumuonesha kitu kisichoonekana na kilichopotea. Waliingia kwa mara nyingine tena ndani ya chumba cha marehemu Almira. Alipoingia tu ndani ya chumba ambacho kimejaa kiza kinene, alifumba macho, aligundua hali ya hapa huwa sio ya kawaida. Kwanza hewa yake huwa ni nzito kinyama. Leo Gabili yuko macho kwa macho, anataka kushuhudia juu ya sakata hili. Ikabidi sasa wakae kilingeni mzee mkubwa, mishumaa kama kawaida inatolewa na sasa inakwenda kuwashwa pale ili aweze kuitwa marehemu Almira kama ilivyo.
Ano?
Nasa kwarto ni Almira yung medium.
Wakati huo kiongozi wa wafanyakazi wa hapa ndani, mama wa muda mrefu sana huyu, wanamuita Ederidiri.
Dating po dito Ma'am Amanda.
Overtime siya ngayon, narinig.
Jaribu kupiga story. Wanasema hili jambo linaweza likaleta shida kubwa kwa Amanda kama Gabili na hata mkuta yupo katika hili swala la kumtafuta Almira.
Kita na naman si Mama. Ate Almira.
Ambia hili jambo ni zito sana. Unajua lisipofanyia ufumbuzi Almira ataendelea kututesa hapa ndani.
Kaya mamaya yan.
Anasema kweli hili jambo limetuhangaisha kwa muda mrefu. Wakati huko ndani sasa kumekucha. Walishaanza kumuita Almira kupitia kile kilinga ambacho kinaongozwa na mtoto wa kike ambaye anaitwa Adelina. Binti huyu mmoja kati ya wafanyakazi hapa ndani, kumbuka yeye alishakwisha kumuona live marehemu Almira sasa. Sasa anaogopa kinyama binti ambaye anamuita Gade. Huku ndani ghafla mishumaa ikazima, baba wangu. Mishumaa ikazima. Pale pale binti akaanza kuamsha. Kaanza kuleta balaa. Mzee ni sio kitoto, ni kimbembe kweli. Kaanza kutikisa mabega. Mtu misili ya mtu ambaye kakamatwa wazimu hatari. Wakina Maimuna, wakina Makata, wakina Kisimba. Kibo. Ghafla katulia. Anavohema. Halo, jicho hilo limemtoka. Gabili mwenyewe ameogopa kinyama. Binti katulia kama vile kakabwa shingo. Mara ghafla ikaanza kutoka na kusikika sauti ya Almira sasa. Kwa nini? Why? Hello? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mmeamua kuniacha peke yangu huku? Kwa nini? Kwa nini mmeniua mimi bado nataka kuishi? Sasa
Si Andrea.
Gabili akamuuliza Aroisa, nani huyu? Anaambia huyu sio yule aliyekuja hapa.
Almira?
Huyu ni Almira.
Almira!
Almira, usiniguse tafadhali. Usiniguse. Bidi kumkamata kwa nguvu. Ni Adelina, lakini sasa imeshakuja nafsi ya Almira mpaka sasa. Halo.
Bakit ayaw matahimik?
Almira, tafadhali usiseme hivyo. Ongea na mume wako huyu hapa.
Tulungan mo ako.
Nitaongea naye kitu gani?
Mahirap na ako.
Almira, mimi napata mateso huku niliko.
Hanapin mo siya.
Kwa nini mmeniacha? Kwa nini mmeniacha? Halo.
Almira, sino? Sino?
Almira tulia, Almira tulia, nani aliyekuua?
Almira!
Almira! Halo. Binti akakata moto. Ni shughuli. Sasa Gabili akiwa pale ameshindwa kufahamu. Baki tu anadua. Katoa mtoto wa kike huyu anazidi kufanya search. Amanda huyu anaingia.
Joanna?
Binti anamuita Joanna. Nini tena?
Bingi ka ba? Ang sabi ko, anong ginagawa mo rito?
Ni kipi ambacho nakifanya katika chumba, katika ofisi yangu?
Ano lang po yung mga papel?
Anasema nilikuwa najaribu kutafuta moja ya faili sijaliona katika meza yangu.
Ikaw ang naghahanap.
Faili lako?
Eh, binilin po niya sa akin yun eh.
Ndiyo, kuna kazi moja jana nilifanya lakini sijaiona hapa katika meza yangu.
Mas ka sa harapan ko?
Anasema toka lini umeshaanza kuja kutunzia mafaili yako kwenye ofisi kubwa kama hii? Ha? Basi binti mwana mtazoana kama ametimuliwa.
Ano ba, Tiding?
Aisee, umenipasua.
Eh, ano ba kasi yung sinisilip niyo dyan, senyor?
Mimi muda wote nimekuwa nikiona unahangaika na hiyo nyumba. Nini ambacho nakichungulia?
Ano na naman dyan sa bahay na puti?
Ambia wewe acha tu, ngoja mpaka nikiona ninachokitafuta. Sasa to binti anatoka na yeye. Binti anamuita Alex. Mambo.
Na.
Ni unacheka?
Naku naman, sir.
Ina maana kumbe siku zote unashindwa kulala.
Ghost.
Lazima uje uangalie kwenye nyumba. Ina maana yule binti ndo anakupasua moyo eh.
Yung si Alex.
Eh?
Ano?
Hindi ah.
Ambia uongo bwana.
Sir, maganda si Ma'am Al.
Ila kweli ni kabinti kazuri.
Kayo.
Alafu unakaa ni mtoto wa mjini yule. Umempenda mtoto wa mjini.
Talaga? Bagay.
Sio kwamba nimempenda, kwani vipi anafaa?
Nga, diyan ka lang.
Sema anafaa. Hula hafai yule rafiki yangu tu yule. Sasa imekuwa kawaida ya kijana Tony kuja kwa hapa na kwa mpaka aweze kumuona binti basi ndo analala. Wakati huko ndani ya kichumba mzee mkubwa kumekucha.
Galit na galit siya. Gusto niya maghiganti. Kanino?
Binti hatimaye sasa akili yake inarudi vizuri. Binti ambaye wanamuita Adeline. Jamaa amebaki mdomo wazi, huwezi amini. Kijana Gabili naogopa kinyama. Binti alakalaka anavaa sasa mkoba wake asepe.
Napakalakas na.
Maana balaa ambalo anajipata kwenye nyumba sio la kitoto.
Andrea.
Adelina
Basta.
anasema samanini sana.
Hindi na ako tatawagan.
Hili swala ni gumu, afu mtu wenu ana hasira hatari. Ananiumiza sana mimi.
Gabi, ano ba?
Umeona?
Si Andrea may nalalaman siya kailangan.
Umeweza kuona?
Huwag na.
Usiondoke Aloisa.
Matiling lihim na lang ang mga lihim.
Ni lazima mimi na wewe tuendelee kushirikiana.
Rigo, maraming salamat pala sinamahan.
Basi leo Aloisa alikuja kuonana moja kwa moja na huyu dokta ambaye amekuwa naye karibu sana.
Wala na kasi akong ibang Niya ako.
Amekuwa naye bega kwa bega katika
Eh, bakit naman daw?
Yun nga rin ang
kumshauri na hata pia amejaribu kujenga mahusiano yake karibu kabisa. Ndani ya mahusiano hayo bado hatujafahamu mahusiano kwa undani yanaweza kazaa kitu gani, lakini bado ni urafiki wa karibu. Yes.
May nalaman siya pero ayaw niya sabihin sa amin. Kaya nga nagpunta ako dito dahil...
Anamwambia tena tumejaribu swala jana kuweza kumuita Adelina, mwanamke mwenye uwezo mkubwa. Tumeweza kuzungumza tena Almira, lakini hakuweza kubainisha Almira nani ambaye basi aliweza kumuua. Lakini wakiwa hapa wajaribu kusogea sogea na kuja katika nyumba binti ambaye anaitwa Adelina, binti ambaye ndiye alikuwa na uwezo mkubwa kuweza kufanya mambo. Ghafla watu ni wengi kinyama, mpaka maaskari wako pale. Inamaanisha jeshi la polisi lipo. Binti aonekana akapigwa kisu. Adelina maskini. Adelina!
Sa'yo? Sino gumawa?
Adelina, nani kakufanyia hivi?
Andrea!
Adelina! Binti amepigwa kisu, hajulikani nani kafanya hili jambo. Lakini alimshika mkono tu binti, maumivu makali kinyama yanamsumbua.
Ganito! Andrea! Andrea! Gumawa kayo ng paraan! Tulungan niyo siya! Ano ba?
Jamani, mwaishe hospitali basi mkamsaidia Adelina. Nani kafanya hivi? Hakuna mwenye kujua. Binti nani kamuua, nani kampiga kisu, hakuna anaweza kutambua. Bado mambo ni makubwa na bado ni mafumbo. Ila tukiwa pamoja hakuna kinachoweza kujificha na kila kitu kitakuwa wazi. Yes. Leo sasa mzee mkubwa wa familia hii leo alikuwa ameshindwa kabisa kulala katika wakati huu. Jaribu tu kuzunguka zunguka na baskeli yake hii. Ameshindwa kabisa kupata usingizi na anasikia kama vile kuna mtu anaongea hapa sitting room, yani sebleni. Alipofika hapa kumbe ni mtoto Tracy, hakuwa amelala usiku huo.
Po.
Anaita babu.
Baby mo?
Opo. Ito po, oh.
Nini hicho? Anasema niko na mdoli. Nilipewa na rafiki yangu. Sasa kumbuka mdoli ulishakwisha kupigwa moto, yani ulichomwa. Na aliyepiga moto ule mdoli ni mtoto wa kike Amanda. Sasa leo babu anashangaa mjukuu wake anamkuta mjukuu wake ana ule mdoli. Na nakumbuka ile tukio jinsi ambavyo alivyosema mdoli usichomwe, na kweli ulichomwa. Halafu cha ajabu mtoto anao na anadai kwamba amepewa zawadi na rafiki yake. Baba nikisanga. Basi ambulance ilikuwepo hapa, ilibidi kustiri mwili wa binti ambaye anaitwa Adelina. Da. Ni bonge ya pigo, haijulikani nani ambaye kahusika juu ya mauaji haya. Watu wanabaki tu mdomo wazi, maskini wa Mungu.
Ano nangyari kay Andrea?
Eti nani atakayekuwa ameweza kumuua Adelina?
Nakita lang daw siya dun sa kwarto niya na
Hili bado ni jambo gumu.
daw
Ni lazima jeshi la polisi lifanye kazi yake, lichunguze, liweze kufahamu. Maskini.
Binti alikuwa anamtegemea sana Delina kuweza kufumbua ukweli.
Tama na yun.
Maana siku moja Alumira pengine angekiri yeye mwenyewe kwamba nani aweze kuhusika katika mauaji yake.
Sa akin, pero hindi yan
Wanamjaribu kuhisia kila mmoja, lakini bado jambo ni kubwa.
Kailan?
Huwag mo na isipin yun.
Basi daktari ilibidi kumtuliza sana binti Alumira, binti ambaye tunamuita Aloisa.
Andrea,
Hindi ko rin alam, Eloisa.
Anambia tafadhali Aloisa, inabidi kutuliza sasa akili yako.
pareho silang sinaksak. Para bang pareho yung pumatay sa kanila. Rigo, parang pinatay si Andrea para hindi niya...
Anasema huyu mtu ndiye aliyekuwa muhimu, mtu ambaye sasa kwa ameshaanza kuonyesha matumaini makubwa. Nilikuwa nikiongea na rafiki yangu na mtoto na mdogo wangu.
Tulog na baby ko.
Anambia babu, huyu ndo mtoto wangu sasa.
Binigay po sa akin.
Unaweza umetoa wapi? Anambia huyu nimepewa na rafiki yangu. Rafiki yako?
Ko po.
Ndio. Halo. Hey.
Akin na yan.
Hebu nipe.
Bakit po?
Unataka kupeleka wapi babu? Nipe hapa mara moja.
Opo.
Aha, babu.
Ang kaibigan
Mimi niachie tu, rafiki yangu ananiambia nisimkabidhi mtu yoyote.
sa mga...
Kwa hiyo hii itakuwa kwa ajili yangu peke yangu.
Sino kaibigan?
Nani aliyekupa?
Akin na yan.
Hebu naomba nipatie.
Jesse!
Ayoko po! Akin po to.
Anasema kuna babu, utaenda kutupa zawadi yangu. Ambia hapana, nipe.
Akin na!
Ayoko po!
Hapana babu, sitaki.
Jesse!
Tracy. Taka kutoka baskela itoki. Hey. Babu kabaki katika mshangao mkubwa, yani katika mabano. Mara ghafla akiwa hapa baskeli yake ikiwa imeshikwa, ilibidi kurudi nyuma, baskeli ikakubali. Ghafla kuna mtu anamwona anapita pita pale. Nani? Yes.
Sino yan?
Nani wewe? Mzee mkubwa anashangaa. Hali ghafla pale ndani inabadilika. Ni mzimu wa Alumira unakuja. Kamuona mbele pale. Hey. Wakati wa sasa tukiwa huku. Sasa Dredi pamoja na Debora, bila kumsahau mtoto wa kike Gadeli, waliamua kwenda moja kwa moja katika chumba hiki. Na wenyewe wanakwenda kufanya uchawi wao wanaweza kutambua kongozo na Gade, ambaye kwamba yeye amechoka kusumbuliwa na mzimu wa marehemu Alumira. Sasa naye anaamua kufanya uchawi wake ili kusudi kukomesha watu wanapiga chafi sio kubanja huko.
Ito'y
Mganga kajitokeza hapa.
ano ba itong babaeng ito? Kailangan ba ito? Ano ba yung pinag-aabot mo sa amin? Para sa multo po yan.
Ambia nisikilizeni kwa makini niweze kuwasaidia ili jambo lisije kuwa tatizo.
Wala lang ako.
Lazima tuweze kujilinda na sisi. Mungu amedai kwamba ukijisaidia nami nakusaidia.
Alam mo,
Ona hakiki dawa yako itaweza kusaidia na kutoa matatizo yaliyomo kwenye nyumba.
banyo mga kasab.
Au unataka tu kutupigisha chafya hapa tubanje banje bila sababu?
Sabihan po.
Ambayo niamini grade.
Takot sa patay. Ang dapat mong katakutan yung mga buhay. Yung mga
Ambia atasema nyumba yote ya watu imejaa moshi.
puso.
Tukiulizwa tutajibu kitu gani?
Mong katakutan, hindi yung mga patay.
Eh? Wewe mtoto usije ukaponza akili yangu mimi nikafukuzwa kazi.
Kasakit.
Wewe fanya mambo yako. Kashawagawia mzee mkubwa vimbola eti ilizi. Ambaye akivaa hivyo vitu basi hataweza kusumbuliwa, wamezikataa. Basi tukitoka katika upande ni sehemu fulani ambako mzee mkubwa jaribu kuna wanao mzee mkubwa anamuita Gabiri au Gabrieli. Akiwa hana hilo wala lile, inaonekana kuna mtu basi anamnyatinyatia kwa nyuma huko. Mara kaguswa kibo. Aya.
Nagugulat ka?
Mbona nishtua hivyo Amanda?
Hindi ako nanggugulat.
Jamani, mbona unapata mshtuko kiasi kwa tatizo nini?
Lang. At saka, bakit may dugo yung kamay mo?
Halafu pia
Ha?
mbona kwa kama vile upo sawa?
Ah, ano wala eh. Butil-butil lang pa.
Hebu niambie nini ambacho kinachoweza kusumbua Gabiri?
Hihintay.
Bakit ba ang dami mong tanong?
Dahil ni
Ambao upaswi kujua ambacho kinachoweza kunipa wakati mgumu.
Gabby.
Gabiri. Sasa binti akachunguza alichokuwa na kinawa kitu gani pale Gabiri. Amanda naye sasa kashashindwa kumuelewa sasa Gabiri. Gabiri amekuwa mtu mwenye mawazo, akili yake ipo mbali kinyama. Sasa jaribu kusukuma hii baskeli yake mzee, haitoki.
Ikaw ba yan?
Haiendi mbele. Hauliza wewe nani?
Alam kong nandito ka, anak.
Nasema nani mbona nitisha tisha?
Nararamdaman kita.
Jitokeze nikuone.
Alam mo kung
Sitokee.
kita kamahal, di ba?
Tokea, niko hapa baba mwenye nyumba nikuone.
Anak, akong hiniling sa'yo.
Nani? Nasema njoo nikutambue wewe ni nani.
Pero ngayon, may hihilingin ako sa'yo.
Halafu pia
Pakita kay Jesse.
nataka uniambie kama wewe ndiye ambaye upo unaongea muda wote na Tracy.
May sa puot mo. Wala naman siyang
Mzee anazidi kuongea mambo mengi kinyama, lakini hofu pia na iko katika moyo wake.
kasakit. Bilang ama mo, inuutusan kita, Almira.
Nataka nikujua hata kama wewe ni Almira mwanangu, jitokeze nikuone. Njoo mwanangu. Kibo. Mzee anataka kumuona mwanae. Sasa kama ni Almira ajitokeze, ndivyo anavyodai. Je, Almira atajitokeza hapa? Ghafla hali ya hewa ilichange ikawa vizuri. Baskeli yake ikatoka. Halo. Mzee anashangaa sana, moshi ulikuwa ni mkubwa. Alipoweza kutamaki vizuri, kuna kitu anakiona, hatufahamu ni kitu gani.
Konti na lang at
Hiyo ni sehemu ya 29 katika picha yetu safi kabisa ambayo inaitwa La Vendetta, ikiwa na maana kwamba kisasi cha mzimu. Yes, tukiwa tunazidi kusonga mbele pasina shaka kabisa na nyumba. Kumbuka ni Homeboys Next Level Studio, tukizidi kufanya makubwa kabisa ndani ya nyumba. Ni kusi kwamba twende sambamba katika episode ya 30, tupate kufahamu mengi tu ambayo bado amejificha ndani yake. Mitamboni kama kawaida, basi ni sauti ya DJ Shizo the Prince Boy from Tamil Nadu, niite Ima the Boy. Nikiwa napatikana kwa namba 0752671467 ama nipigia kwa namba 0677850535. Zaidi tu ni kwamba kwa mahitaji ya movie mtandaoni, basi unaweza ukanicheki kwa namba iliyopo WhatsApp ambayo ni 0752671467 na ukaweza kujipatia movie kwa wakati mwafaka kabisa. Na kama basi unahitaji tukurushe, basi mapema, nafasi ni chache, unahitaji kuwarusha watu pia wenye kujitambua, sio wale wa kimangoto mangoto wasiotambua umuhimu wa kazi. Lakini niko sambamba kabisa na mkali DJ Sunilu, jamaa anapatikana pande za Mafia Kawa Pesa, anafanya vyema zaidi jamaa. Ukitaka kumtafuta zaidi mcheki YouTube, andika DJ Sunili TV, utampata vyema zaidi. Jamaa wangu wa nguvu sana huyu. Basi nisipoteze muda, nikupeleke sambamba kabisa katika sehemu nzuri ya 30, twende sambamba kama kawaida.